Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media, kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And in case you don't know, ni kwamba msanii Harmonize siku ya tarehe 14 aliweza kuachia albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutokea juu ya maisha ya Harmonize ni kwamba hii albamu inafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania na imeweza kumweka Harmonize katika wakati mzuri kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi waliweza kuvisema kipindi Harmonize anaondoka katika record label ya WCB Wasafi ilikuwa ni Septemba 2019. Watu wengi waliweza kusema kwamba Harmonize ataweza kupotea, ndio dhati hataweza kujifanyia kitu chochote, bora arudi Tandahimba Kalime. Lakini kikubwa ni pale ambapo msanii Harmonize ameweza kuwa prove wrong na kusema kwamba yeye anaweza na anaweza akasimama na akafanya kitu. Baada ya kuwa amerelease albamu hiyo siku ya tarehe 14, ilikuwa Machi 2020, albamu imeanza kufanya poa kabisa katika digital platform tofauti tofauti na mitandao tofauti tofauti kama Boomplay, YouTube penyewe inafanya vizuri kutokana kwamba baadhi ya ngoma zake zinashika chati za juu. Kwa mfano siku ya juzi Harmonize aliweza kuachia video ya Mama, ngoma inafahamika kama Mama na inafanya poa this time round mpaka na ngome ambayo ilikuwa imeshika namba 3 on trending, kitu ambacho si kidogo kabisa, ni ngoma ambayo inafanya poa kabisa. Kutokana kwamba Harmonize ameweza kuachia ngoma kali katika albamu hiyo, ndo ngoma ambazo zimeweza kumfanya aweze kushika chati za juu kabisa. Sasa nadhani kusogeza na story ambazo zinaendelea ku happen juu ya maisha ya Harmonize, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Ikumbukwe Harmonize na Burna Boy ni wasanii ambao wako karibu kabisa, na tunakumbuka kwamba Burna Boy ni msanii ambaye this time around anatajwa kama msanii namba 1 Afrika, yani ni mtu ambaye anafanya vizuri kuliko wote Afrika kwa sasa. Kama nitakuwa nimekosea utaweza confirm kwenye comment section, lakini taarifa zilizopo na the way ambavyo anakuwa akibeba tuzo tofauti tofauti, amekuwa ni msanii ambaye anakimbiza. Tuliona wasanii wengi wamekuja wakakimbiza ndio that, lakini this time around msanii Burna Boy ni mtu ambaye anakimbiza, na ikumbukwe kabisa katika album ya Harmonize kuna ngoma ambayo ameifanya na mtu mzima Burna Boy. Kitu ambacho kimeweza kushangaza Watanzania ni pale ambapo anamuona Burna Boy hajaweza kusupport ngoma hiyo, ndio that. Tumejaribu kupita katika ukurasa wa Harmonize kuona labda kama kuna tofauti kati ya Burna Boy pamoja na mtu mzima Harmonize, lakini hatujafanikiwa kukuta kitu kama hicho, na wala tumepita katika page ya Burna Boy hatujaona akiwa ameposti ngoma hiyo ambayo amefanya na Harmonize. Lakini kikubwa ni pale ambapo tumepita katika ukurasa wa Harmonize kuona ni kitu gani ambacho amekiposti kikiwa cha mwisho, tukakuta ni zile picha ambazo zinatoka katika picha katika I mean video yake ya Mama, ni picha fulani zinaonekana anafanya matendo ya huruma. Kuna sehemu moja anamvalisha mwanamke kiatu. Ni picha ambayo imetoka katika video ya Mama. Baada ya kuwa ameposti picha hiyo, aliandika hivi: "Mama, the video out now", alafu akawa amesema enjoy, afu akawa ameweka emoji za fire. Baada ya kuwa ameposti hivyo Harmonize, Watanzania wengi wameweza kupita katika ukurasa wake na kuweza kuweka comment tofauti tofauti. Diva the Boss kasema proud, DJ Maudako akaweka emoji za fire. Mtu mwingine kasema tunataka na taarifa ya YouTube. Mwingine kasema Daidomo akuwezi Konde. Huyu mwingine kasema huyo ni Mama Sala. Huyu mwingine kasema da, nyimbo ina ujumbe, anaongelea hii nyimbo ya Mama ambayo ameachia msanii Harmonize. Ukaweka emoji za fire ukasema nice Konde Boy, nice ni wa kwanza kucomment, reply comment yangu please. Ukasema always on point, ukaweka emoji za fire, ukaweka emoji za love, huyu ukaweka emoji za love pia. Huyu ukasema jeshi, huyu ukasema bro unajua sana, faka umemalizia na emoji za love. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Konde Boy. Wengi wanapenda kumuita jeshi na wengine wanapenda kumuita mbunge wa Tandahimba. Usisahau kuniweka maoni yako kwenye comment section, kule kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umecheki noma noma. Boom.